Life Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na mwakilishi wa WBF bana, au tunaweza tukasema kwa hapa nyumbani Tanzania yeye ndio rais wa WBF, au sio bana?
Ya, mimi naitwa Chata Michael, ni mwakilishi mkazi wa WBF, yani World Boxing Federation nchini Tanzania. Kama mnavyojua, hili ni shirikisho la ngumi duniani ambalo linawakilishi sehemu mbalimbali hapa duniani ikiwemo Tanzania. Tanzania ndio niko mimi, kuna wenzetu wako Kenya, kuna wenzetu wengine wako Zambia na sehemu zingine za dunia.
Asante sana. Ya, nadhani amejitambulisha kwa kifupi nao umeweza kumwelewa na umemfahamu.
Pambano la ubingwa wa WBF ni kati ya Jonas Segu pamoja na Hanok Phil kutoka Malawi ambao wanapigana WBF Africa Lightweight Title, maana yake kilogramu 61.24.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na pambano ulivyoliona kati ya Jonas Segu na huyo bondia kutoka Malawi? Kila kitu kimekamilika kisheria, kwa taratibu zote kisheria, na wewe kama msimamizi umefuatilia na umedhibitisha kila kitu kiko tayari kabisa kwa ajili ya pambano ya siku ya kesho?
Kwa sababu uandaji wa pambano mara nyingi ni mchakato. Kwa hiyo maana yake ni mchakato, unachakata hatua zile mpaka mnapofikia kwenye pambano kamili. Na pia kwenye hilo pambano pia paka linapokwisha ndio tunasema sasa maandalizi na kila kitu kimekamilika. Pia kuna baada ya pambano. Yaani ndio maana nazungumza mchakato, lakini kwa hapa tulipofikia maana yake hatua zote muhimu za kufanya pambano hili liweze kufanyika zimeshakamilika. Maana yake alisema hatua muhimu ni kwanza upimaji wa uzito. Wakati mwingine tunaweza kupima uzito wa mmoja ukazidi sana, au mwingine uzito wake ukapungua ukatoka kwenye ile weight ambayo alikuwa anaipigania. Sasa hii maana yake kwamba lile pambano tulilolitaja linakuwa pengine lisiwepo. Lakini tukisema kwamba vitu muhimu ni kwamba uzito, bahati nzuri wote umefanana, ni 61.24, maana yake ni lightweight kilogram. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kama WBF tumeweza kusimamia hatua hiyo muhimu, lakini hatua zingine muhimu ni kuhakikisha kwamba tunawaandaa marefa wetu kwa ajili ya mapambano la kesho. Tunawaandaa vipi? Tunajaribu kuwauliza na kuongea nao kwamba jamani, pambano linatakiwa liwaje, kwamba si mambo ya kupendelea, kwamba muangalie uzalendo si nini, hapana. Angalieni watu wanavyocheza mchezo ili nchi yetu iweze kusogea mbele kwenye mchezo wa ngumi. Sije kasomeka kwamba Tanzania hii ukija hapa wewe kama mgeni basi unaonewa. Kama WBF sisi ni shirikisho la dunia, sio shirikisho la Tanzania. Kwa hiyo tutalisimamia hilo vizuri na tumeshawapa maelekezo marefa wetu, lakini kama binadamu akikosea pia kuna taratibu za kuangalia kwa wale ambao wanaofanya vibaya.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.